Wewe ni nani ambaye umefanana na mimi? Na nafahamu kwamba watu huwa wanafanana, mapacha huwa wanafanana, lakini wewe kila kitu umefanana na mimi. Wewe ni nani wewe?
Mganga Baisa, najua kwamba umeshtuka, lakini labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi si mtu mbaya na nimekuja kwenye kijiji cha Ikombe kwa ajili ya kuwasaidia wanaikombe, lakini pia na kusaidia uongozi wa kichifu ambao unaendelea hapa kijijini kwenu. Na mara nyingi nimeutumia mwili wako kwenye mambo mengi sana, mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni kwa ajili ya kukisaidia hiki kijiji.
We, koma wewe. He? Umeutumia mwili wangu? Yaani wewe ni nani kwenye kijiji hiki cha Ikombe ambaye una uchawi wa kuweza kuutumia mwili wangu mimi? Toka nimezaliwa watu wanacheza na wanakijiji wengine wote wa kijiji cha Ikombe, lakini hawajawahi kucheza na mganga Baisa, mganga wa waganga, mganga ambaye nimetokea Isangati. Sasa niambie, wewe ni nani ambaye umeweza kujifanya eti wewe ni mimi?
Mtabibu Baisa wa kijiji cha Ikombe, usipate shida ya kunifahamu mimi ni nani. Najua kijiji kilipata shida sana baada ya kusikia kuna mgeni ambaye ameingia kwenye hiki kijiji, na mgeni huyo ndo mimi hapa.
Ikombe. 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 Ikombe.
Ambaye hata wewe mtabibu umekuwa na wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba unanipata mimi. Na hata ulipokuja siku ile wewe na Bwana Bantu nyumbani kwa Zumba na ukaniona, ndio mimi.
Sasa wewe unajiona ni bora sana, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja, sijawahi shindwa na sijawahi shindwa na chochote. Tutaonyeshana.
Mtabibu Baisa, ila labda niseme tu sikuwa na ubaya wa kijiji chenu, lakini pia sikuwa na ubaya na wewe wala uongozi wa kichifu. Niliyoyafanya nimeyakamilisha baadhi. Kwa hiyo kuanzia sasa sitautumia tena mwili wako, na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
He? Hey! Yaani yeye ni mimi, mimi ni yeye, yeye ni kijiji na mimi ni kijiji. Ha! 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 Huyu amegusa pabaya.
Ikombe. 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 Ikombe.
Mke wa mjomba. Mke wa mjomba dadangu. Ameenda wapi? Mbona hayupo na sio kawaida yake? Mke wa mjomba dadangu. Mke wa mjomba dadangu.
Figili.
Nzembwa.
Kaka, unajua kuna kitu mimi kinanichanganya. Toka nimeamka leo sijamuona mlinzi wangu Andela. Na hii sio kawaida yake kuondoka bila ruhusa. Sijui atakuwa kaenda wapi.
Hii inawezekanaje? Na anapata wapi mamlaka ya kuondoka bila taarifa?
Kiukweli kaka Deda, hata mimi sielewi. Na hili pia mimi linanistaajabisha.
Hapana. Itakuwa hayupo mbali. Tusubiri. Ikifika jioni hajarejea, basi nitajua nini cha kufanya.
Kwa hiyo kaka, mimi unataka kuniambia kwamba leo siruhusiwi kutoka nje? Yaani kwamba nibaki ndani tu muda wote?
Ndiyo, leo utabaki hapa.
Ila akirudi nitampatia adhabu, kwa sababu huu ni ujinga wa kipuzi. Au Makambako, wewe unajua lolote kuhusu Wandera?
Hapana, mtukufu wa kijiji cha Ikombe, sijui chochote kuhusu Wandera.
Hii imewezekanaje? Wezekanaje? Jana usiku mazao yangu nimeyaona yote tena kwa pamoja zaidi. Mahindi, maharage, mtama. Sasa nikabeba na nikachukua. Hata kama nife na njaa au? Kwa chifu.
Yaani nimejitahidi kuhifadhi siku zote hizi mazao ili mradi niweze kukamilisha viroba vyangu vitatu nipeleke kwa chifu. Alafu kiurahisi rahisi tu watu wanakuja wanabeba mazao yangu kwenye kaya yangu. Hivi hawa wezi mbona wanakosa huruma? Wanadhani mimi nitapeleka nini kwa Bantu? Yaani haya matatizo ya kuzuiliwa kuoa wameona haitoshi, bado wanakuja wanatuibia na mazao katika kaya zetu. Sasa.
Atwelo.
Ndaga.
Buda, kwa nini umeamua kumtoa Wandera kumlinda binti wa chifu angali unajua ni jinsi gani maadui wanamuinda? Hivi huoni kama umeongeza hatari kwa upande wa binti chifu?
Ndele, ninajua nini ninafanya. Alafu kwa sasa kijiji kipo kwenye shida na inabidi tugawane majukumu ili tukamilishe kilichotuleta hapa Ikombe. Na Ndume kwa sasa amepata nguvu, na mimi inahitajika nisimamie sadaka ya Dedan mpaka ikamilike. Hivyo ulinzi utapungua katika mipaka ya hapa kijiji cha Ikombe. Hivyo basi nimeamuru Wandera aende akazuie mipaka ili wasije wakaingia wengine kama Naftali na kisha wakazuia mipango yetu. Hivyo ninajua binti chifu atapewa mlinzi mwingine ambaye ni dhaifu. Kwa hiyo ninakupa jukumu la kuhakikisha unamlinda binti chifu na kuhakikisha hakuna chochote kile ambacho kitampata. Pia umtizame sana Naftali asije akaleta shida kwenye hiki kijiji cha Ikombe, na uhakikishe unafanikiwa kwa yote.
Nitafanya kadri ninavyoweza kuhakikisha Hakimkuti chochote binti mwana wa chifu.
Kaka, ni kwa nini unatembea taratibu hivyo? Na wakati unajua fika ya kuwa ukiwa unapeleka taarifa yoyote ile kwa chifu, inabidi wage unakimbia.
Hivi wewe unajielewa unachoongea? Unajielewa? Kwa hiyo nadhani tukikimbia au tukitembea hatutofika? Si tunafika? Ah, tukikimbia mazao ndo yanarudi. Eh? Wewe unatumia akili. Alafu usinipande kichwani, sawa? Nitakula pua.
Kaka, jaribu kuwa mwelewa basi.
Basi wewe kimbia.
Aya, sawa.
Natembea taratibu zangu. Nafika pale nikute mmeshamaliza, mjamaliza, mimi narudi zangu.
Hapa sitoki bila mazao.
Wanakijiji wangu wa kijiji cha Ikombe, mmeghadhabishwa na nini? Mbona mapema sana mko hapa? Kuna nini? Mbona mnakuwa tu nawauliza tu, mnakaa kimya tu, nawauliza kuna nini? Na kama hakuna chochote ambacho mnaweza mkazungumza, mnaweza mkaenda. Na mkishaenda, sihitaji minong'ono wala vurugu zozote zile. Mnaweza mkaenda.
Mtukufu Bantu, Tumepatwa na majanga kupotelewa na mazao katika kaya zetu. Na hicho ndicho kilichotufanya tuweze kuwahi katika himaya yako. Kama ilivyo ada, tukipatwa tatizo lolote lile, ni lazima tuje kutoa taarifa ili tupatie msaada.
Miaka ya zamani kidogo, kulikuwa na mtu alikuwa akitambulika kwa jina la Hawafu mwenye nguvu. Na kuona Hawafu, wewe ndiye huogopi chochote katika himaya hii ya Ikombe. Unaamua tu kuongea tu chochote ambacho unakisikia na unachojisikia unaamua tu kukiongea. Mmepotelewa na mazao, kwamba Bantu basi na familia yake wamekuja kwenye kaya zenu wameamua kuyaiba hayo mazao.
Hapana mtukufu wangu, sina maana hiyo. Huenda nimeteleza tu katika kuongea. Naomba unisamehe. Lakini jambo lililotuleta ni sisi kupotelewa na mazao katika himaya zetu.
Hawafu, ardhi hii tukufu ya kijiji cha Ikombe haina utelezi. Wala tangu mimi nimezaliwa sijawahi ona ati mtu ameteleza tu. Alikuwa anateleza. Usiteleze. Ndiyo, tunaweza sema mazao yenu yameibiwa. Lakini kwa nini hayakuibiwa kwenye gara la kwenye himaya hii ya Ikombe? Yataletwa mazao hayo hapa, na kama hamtayaona hayo mazao yenu kati ya hayo ambayo yataletwa hapa, basi Hawafu mwenye nguvu, nitakusamehe kidogo tu, nitakusamehe. Mangungo.
Naam mtukufu Bantu.
Kalete mazao kiasi.
Na timu mtukufu.
Eti wananong'ona. Mnanong'ona nini hapa? Subirieni mazao yaje muangalie kile kilicho chenu. Hakuna shida, hakuna shida. Ya.
Mtukufu Bantu, nimeenda kutizama gala, nimekuta aliko jeupe pe, amna hata punje.
Ikombe. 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 Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe. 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 Ikombe.
Wanakijiji wa himaya hii ya Ikombe, Kumbe tumeibiwa wote. Tumeibiwa wote. Na tafakari sana, ni nani ambaye anajiamini kiasi hicho? Mtu ambaye hana hata aibu, anachukua kila kitu. Ghala jeupe sana. Mtu tu anakuja tu anachukua tu mazao ambayo ni chakula. Ya. Niwaombe kitu kimoja, wanakijiji wa Ikombe, punguzeni jaziba. Jaziba zimetoka kwenu zimehamia kwake Bantu. Nipeni muda nifanye uchunguzi wangu. Baada ya muda basi nitaitisha mkusanyiko. Hili jambo mimi limeniumiza sana, hivyo mnaweza mkaenda.
Mtukufu Bantu, usiku wa jana niliota watu wabaya, kundi la watu wabaya likija nyumbani kwetu. Walipofika nyumbani, dada yangu, mjomba wangu, dada yake mke wa mjomba, dada yangu walimuiba mke wa mjomba dada yangu. Na kinachoniuma zaidi, mjomba alikuwa na mimba, dada yangu alikuwa na mimba, shemeji alikuwa na mimba, na hiyo mimba yani, kwa nini mimba? Yani umeondoka na mimba. Nimekuja kuona mimba.
Yaani nikajua uliota unamuona mtu ambaye amekuja ameyachukua mazao, kumbe umeota ujinga. Sisi tupo hapa tunaongea mambo ambayo yametusikitisha mno. Unakuja unazungumzia eti kaka yake shangazi yako sijui nani, dada yake sijui amepotea. Jamani, mbona hii ni mbaya? Wengine mnaweza mkaenda, lakini huyu ambaye amepotelewa na dada yake sijui nani, shangazi yake, utabaki hapa tukusaidie kumtafuta.
Madale,
Naam Mgafu.
hali ya kijiji kwa sasa imeanza kuwa ngumu. Wanakijiji wengi wamepotewa na mazao yao, na kama ulivyoona tumeenda kushtaki kwa Bantu, lakini Bantu mwenyewe ndo katupa majibu yale pale. Yaani mpaka nafikiria anaanza kuwaza na kuwaza. Na unaona mahindi yetu kwa sasa hapa kijijini ndo ameanza kumea, na hatujui atakomaa lini. Sijui tutaishije hapa kijijini. Hivi we mke wako sasa anafanya kazi kwa Malkia?
Mgafu, mimi mambo ya mke wangu siongelee kabisa hapa. Tena ikiwezekana achana nao. Sitaki kusikia mambo ya mke wangu. Isitoshe, inawezekana miungu ya Ikombe imeamua hali iwe hivi kutokana na mambo makubwa na mabaya yanayotokea kwenye hichi kijiji. Kwa haina haja hata ya kulalamika. Tusubiri tu tuone hatima yake itakuwa nini. Mgafu ndugu yangu, Tuondoke zetu.
Ewe binadamu, unasema ndugu yako amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ndiyo mtawala.
Hivyo unamaanisha mimi nimekuja kumchukua ndugu yako, si ndio? Hivyo unamaanisha eh? Hmm?
Sikumaanisha hivyo mtawala.
Tangu unakuwa kuwa mpaka hivyo ulivyo, ulishawahi kufa?
Ikombe. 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 Ikombe.